Karibu tena kwenye stori za Bongo na ambazo zimemea headlines kutokea Bongo na nje ya Bongo pia. Wengi wakanajiuliza kwamba what is popping, what is going on na issue nyingine kama hizo. Kipi ambacho tukusogezee kwa wakati huu na issue nyingine kama hizo. Kumbuke mchongo wa Wasafi Festival ungali unaendelea and of course kuna mengi yameibuka kupitia Wasafi Festival na tunakusogezea pia rai kupitia best channel ya kwetu inaitwa Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat. Karibu sana tukujuze taarifa hizi mbalimbali ambazo zingali zinaendelea, na hii ndio picha ambayo imetrend mitandaoni ikimuonesha Diamond na mpenzi wake mpya Tanasha, and of course mambo ni fire. Na pia tofauti na hivyo ni kwamba Diamond hajamweka wazi sura yake, lakini wafokonyoku na wajanja town wameweka wazi na issue nyingine kama hizo kuhusiana na hii. Diamond ameonekana kwenye picha akiwa amemkiss baby mama kwenye shavu, and of course hii ni miongoni pia mwa picha ambayo watu wamejaribu kuifanyia modification na kuweza kumweka Diamond pembeni ya baby mama, lakini Diamond mwenyewe hajafanya kitendo hicho. Ni baada tu ya kuwepo Mtwarani and of course wakana kula bata. Mondi akaposti kwamba nilikuwa kimya wanangu wa Mtwara, lakini nao nimerejea, nilikuwa na mke mtarajiwa, and of course wengi wakajiuliza huyu atakuwa ni nani, huyu she man na issue nyingine kama hizo. Lakini baada ya hapo watu wakafukunyua and of course wakaja akagundua kwamba anaweza kuwa ni mtangazaji wa kituo cha NRG ambacho kiko nchini Kenya 254, and of course kwa mara nyingine tena tunaona kwamba mbongo mwingine, superstar mwingine anadondoka nchini Kenya kwa ajili ya kujihakikishia kwamba anapata baby mama pale na issue nyingine kaa hizo. Tangia hapo awali Diamond hakuwahi kutangaza kuwa ana baby mama, yani kwamba ana mke mtarajiwa ambao walikuwa tu ni kama sehemu ya maisha, and of course wakiwa kama wakina mama wengine au mabinti wengine au sio bana, watu wengine ambao kwenye mahusiano kama Zari the Boss Lady, ambao Februari siku ya Valentine Day yalitokea mambo ya kupeana maua meusi, and of course ikawa kama kibuti kwa mtu mzima Diamond. Kuanzia pale hatukuwahi kusikia the back sound ama story kuhusiana na hiyo issue ya Zari the Boss Lady na issue nyingine kama hizo. Lakini and of course kuhusiana na baby mama Hamisa Mobetto ni miongoni pia mwa wakina mama ambao mshikaji ameweza kupata nao mtoto, lakini hakuwahi kutangaza kwamba anaweza kuwa mke mtarajiwa. And of course hii imekuwa ni official kwa Diamond Platnumz, lakini hii ilikuwa ni ufukweni wakati wanakula bata, and of course ikiwa ni sehemu yake pia ya kuweza kurelax baada ya Wasafi Festival 2018. Achana na kunywa Pepsi tu, mshikaji aliona kwamba aweke karibu baby mama kutokea 254, and of course wanahamisha van. Kama unakumbuka pia Hamisa ilikuwa kuna zile oh, inaweza ikatokea na issue nyingine kaizo, akiwa anaulizwa na yeye mwenyewe akasema tumsubiri Mwenyezi Mungu anajua, na issue nyingine kaa hizo. Lakini official now Tanasha anakuja Bongo 255 kwa ajili ya mtu mzima Diamond Platnumz. Hii imekuja ni baada ya Diamond mwenyewe kuweza kuposti wakiwa imeandikwa chini ufukweni kwenye mapenzi fulani hivi, unajua malavidavi fulani hivi ya mwanzoni, ikiwa imeandikwa chini "I love you Tanasha", and of course mshikaji akawa akaandika maneno ambayo yanaonekana kabisa haya yako direct, and of course kama amezama zaidi, hatujui kwamba baby mama amempa nini. Wengi wanajiuliza superstar anaweza kana wa nchi gani, and of course baadaye kaja kugundulika anaweza kana ni superstar, lakini pia ni miongoni mwa presenter kutokea NRG Kenya na issue nyingine kama hizo, anaitwa Tanasha, and of course hii imekuwa ni official tofauti na zingine ambazo zimewahi kupita hapa Bongo na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo as soon as possible tunaweza tukasikia mengine makubwa kuhusiana na ndoa ya mtu mzima Diamond Platnumz, and of course tofauti na baby mama wengine ambao tayari ana watoto nao, Zari the Boss Lady, lakini pia ukimwangalia Hamisa Mobetto ambaye ana mtoto naye mmoja, ukilinganisha watoto wake of course ndio wanaotambulika na issue nyingine kama hizo. Mengi yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na way back, kwa nini au kina Zari na wengine wameachwa, and of course ni vigezo na masharti vimezingatiwa, and of course ikakaa hivyo na issue nyingine kama hizo. Kumbuka Februari, ilikuwa ni Februari siku ya Valentine, mshikaji alipigwa kibuti na Zari the Boss Lady, lakini hakuweza pia kutetereka, na of course amesimama na nao ametangaza rasmi mke mtarajiwa, na unaweza kusikia lolote anytime kupitia Raylisha Online TV. Tutakusogezea taarifa hizi mbalimbali. The CEO mwenyewe kutoka WCB anaweza akavuta jiko na ikawa ni njia pekee pia ya wasanii wengine akiwemo akina Harmonize na wengine Rayvanny tayari na baby mama ambaye ni uhakika, lakini of course bado hajathibitisha tu ile kuweza kufanya yale ma verification ya maana zaidi Afrika mandukule and all stuff like that, au sio? So forth ni kwamba mshikaji pia Diamond ni kwa mara ya kwanza tangia ambapo wameweza kufahamika kwenye muziki wake kutangaza rasmi mke mtarajiwa, and of course sio kimada na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo hapa mshikaji amezama, and of course ukisikia zile kochokocho na issue nyingine kama hizo ujue basi mambo ni fire, and of course imekaa hivyo. Nikwambie karibu tena kwenye stori zetu za Bongo kutokea Raylisha Online TV. Mimi nitokea Vinovat, nimekusogezea mchongo huu mzima kwa hisani Yako mshikaji ambao umeweza kusubscribe channel yetu and so forth. Pia nikwambie karibu, endelea kusubscribe channel yetu, bonyeza kengele, jihakikishie ustaarabu wa kuweza kupata hizi story moja kwa moja kupitia Relisha Online TV. Gera gera wayo, we live we love man, ni kuhusiana na issue nzima ya mtu mzima Diamond. Soon as possible tunaweza tukasikia makubwa zaidi, wameenda kudhibitisha ama kuhakikisha kwamba inakuwepo, lakini kitu ambacho wengi walidoubt ni kuhusiana na kwamba inawezekana baby mama TANASHA ameshawahi kutoka na mtu mzima Alikiba pamoja na Christian Bella, lakini yote hayo ni kwamba walishai kufanya kazi pamoja Christian Bella na Alikiba kwenye Nagharamia, and of course inawezekana ni sehemu pekee waliofahamiana. Sasa watu wakachukua ile advantage and of course kuweza kuonesha kama hakuna jambo ndani yake, lakini what ni kwamba TANASHA as soon as possible anaweza kuwa ndo shemeji wa taifa. Guess why?